Hatuko tena katika ukuhani wa Kilawi, hatuko tena huko katika ukuhani wa Kilawi. Ilikuwa ni familia moja tu ambayo ingezaa makuhani, ambako wangetoka makuhani katika ukuhani wa Kilawi. Ili kwamba uwe kuhani lazima utoke katika nyumba ya Lawi, na sio katika nyumba ya Lawi tu, lazima utoke katika familia ya Aruni, na sio familia ya Aruni tu, lazima uwe umechaguliwa na Mungu tena, na sio kuchaguliwa na Mungu tu, lazima uwe tena umewekwa wakfu na wazee. Kwa hiyo ilikuwa ni process ndefu ili uwe kuhani katika nyumba ya Aruni. Lakini sasa Yesu alipokuja, ambaye anatoka katika nyumba ya Daudi, wow, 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 wow. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba Yesu ambaye hakutoka katika nyumba ya Kilawi, na ili uwe kuhani ungetoka tu katika nyumba ya Kilawi, lakini Yesu hakutoka katika nyumba ya Lawi. Yesu hakutoka katika nyumba ya Aruni. Amen. Yesu ametoka katika nyumba ya Yuda, na tunajua sote ya kwamba ukuhani ulikuwa wa nyumba ya Lawi na ufalme ulikuwa wa nyumba ya Yuda. Lakini Yesu leo hakutoka katika nyumba ya Lawi. Yesu alitoka katika kabila la Yuda. Hakutoka katika kabila la Lawi, alitoka katika kabila la Yuda. Na huyo aliyetoka katika kabila la Yuda akafanyika kuwa kuhani mkuu, akawa kuhani mkuu, lakini kwa mfano wa Melkisedeki ambaye ni mfalme wa Salemu. Kwa hiyo tuko katika ukuhani wa kifalme kwa mfano wa Melkisedeki ndani ya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Ndiyo injili ya Agano Jipya. Habari njema tulio nayo ni my God, my Lord, my Jesus. Habari njema tulio nayo kwa ulimwengu ni hii, ni kwamba katika ukuhani wa Kilawi ungebeba ng'ombe, ungebeba mbuzi, ungebeba ndama ili upate msamaha wa dhambi zako katika zile dhaka au katika zile za sadaka ambazo zimeorodheshwa katika ukuhani wa Kilawi. Imelala pia sadaka ya dhambi, imelala pia sadaka ya kuteketezwa, imelala pia sadaka ya matengenezo, imelala pia sadaka ya kila aina. Na hizi sadaka zote zilikuwa na lengo moja tu, kuondoa dhambi. Lakini hata hivyo zisingeweza kuondoa dhambi. Ina maana hizi sadaka zote kuliko kuondoa dhambi zilifunika dhambi. Hizi sadaka zote kuliko kuondoa dhambi hazikuweza, sababu damu ya mnyama haina uwezo, haina kilo ya kuondoa dhambi iliyo juu ya mwanadamu, kwa sababu mnyama hana haki ya kununua, mnyama hana haki ya kukomboa mwanadamu. Kumbuka sheria za ukombozi zinasema ya kwamba ni ndugu yako ya karibu peke yake ambaye angeweza kukukomboa. Sasa mnyama sio ndugu wa karibu wa mwanadamu. Kwa hiyo mnyama damu yake na damu yetu ni tofauti. Mnyama sio ndugu yetu wa karibu, kwa hiyo damu ya mnyama haiwezi kutukomboa. Ili kilichofanywa katika damu ya mnyama ilikuwa tu ni kufunika dhambi za mwanadamu, ilikuwa tu ni kuzifunika. Ndio maana wote waliokufa katika Agano la Kale walienda kuzimu, isipokuwa tu wale ambao Bwana aliwanyakua wanyakua, lakini kina Danieli walienda kuzimu, kina nani walienda kuzimu. Ndio maana ilibidi Mungu mwenyewe aje, ambaye ndiye ndugu yetu wa karibu. My God, my Lord, my Jesus. Ilibidi Yesu mwenyewe ashuke, ilibidi Mungu ajitengenezee mwili, ndiye mtu pekee aliye na haki ya ukombozi. Kwa hiyo akaja Yesu kama Mungu, kama ndugu yetu wa karibu, akiwa na haki ya ukombozi, ili kuja kutukomboa dhidi ya utumwa wa dhambi. Dhambi ipi? Dhambi waliofanya baba zetu katika shamba la Edeni. Kumbuka ya kwamba tulipofanya dhambi tukala mti wa kujua mema na mabaya, Bwana akazuia mti wa uzima. Kwa hiyo hatukuwa tena na haki ya kuishi, hatukuwa tena na haki ya uzima, sababu Bwana alizuia ule mti, aliweka makerubi pale wazuie ule mti. Kwa hiyo mwanadamu baada ya kutenda dhambi akawa sasa anastahili tu kufa. Kwa hiyo hakuna kitu kingine kingetupa uzima sisi, hatukuwa tena na haki ya kuishi, tulikuwa tu watu wa kufa. Kwa nini? Kwa sababu tumetenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo hatukuwa na haki sisi tena ya kuishi, ndio maana ikafanyika njia mbadala ya kwamba labda huyu mwanadamu anaweza akaishi kwa njia ya kumwaga damu ya mnyama, lakini ikashindwa, ikashindwa, ikashindwa. Hata hivyo watu wenzetu miaka mamia walikuwa kila siku wanapeleka mnyama, kila siku wanapeleka mbuzi, kila siku wanapeleka ng'ombe, kila siku wanapeleka njiwa. Watu mamia kila siku hivi msululu kwenda kwa kuhani mkuu, kwenda kwa makuhani kwa ajili ya dhambi walizozitenda. Lakini sasa habari njema ni kwamba my God, my Lord, huna haja tena ya kupeleka mnyama, huna haja tena ya kwenda kwa kuhani mkuu, huna haja tena. Yuko mwanaume, amen.
My God, my Lord. Yuko mwanaume anayeitwa Bwana Yesu Kristo ambaye alikuja mwenyewe, akafika mwenyewe ili kuja kukukomboa. Habari njema ya ufalme ndo hiyo, ya kwamba zile nyama hazina kazi tena, zile kondoo hazina kazi tena, zile ndama hazina kazi tena, zile njiwa hazina kazi tena. Yesu alitimiza yote pale msalabani, akatukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, akatupokonya kutoka katika mikono ya shetani, tukawa huru. Kwa hiyo sisi si wafungwa tena, ndani ya Yesu tuko huru. Sisi sio watu wa dhambi tena, ndani ya Yesu tuko huru. Hiyo ndiyo habari njema. Kilichopo leo tu ni kuamini Yesu Kristo. Kilichopo leo tu ni kuamini neno lako. Neno la Bwana ndiyo kitu pekee cha kuamini leo. Kilichopo unaombwa tu kitu kimoja, wewe uamini Yesu Kristo, umkubali kuwa Bwana na Mwokozi wako. Huna haja tena ya kwenda na mnyama kumchinja dhambi zako. Ndo maana Yesu alikuja kufa. My God, my Lord, my Jesus. Hiyo ndiyo habari njema ulimwengu, ya kwamba Yesu amekukomboa. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kwa hiyo mimi habari njema niliyo nayo ya kwamba Yesu amenikomboa. Haleluya, amen. Asingekuja Yesu leo, kama sote tuko kwenye msururu, kila mtu na ndama wake, kila mtu na ng'ombe wake. Asingekuja Yesu leo, tusingekuwa na haki ya uzima, my bro. Asingekuja Yesu leo, tungekuwa watumwa wa nani? Lakini sikiliza habari njema, habari njema tulio nayo, habari njema tunayotangaza ulimwenguni, habari njema ya ufalme ni kwamba Yesu amelipa yote pale msalabani. Ni kwamba pale msalabani ilikuwa ni mauti ya dhambi, ni kwamba pale msalabani shetani alivunjwa uti wa mgongo. Habari njema tulio nayo leo ni kwamba uko huru. Habari njema tulio nayo ya kwamba leo wewe si mfungwa tena. Kuna mtu aliyelipa kwa ajili yako, kuna mtu alilipa zile pesa, kuna mtu alilipa gharama ili utoke katika utumwa wa dhambi, na mtu huyo si mwingine. Habari njema ni kwamba huyo mtu anaitwa Bwana Yesu Kristo ambaye alikubali kufa kwa ajili yako. Nasemaga hivi na daima waga naambia watu, ukubali usikubali, ukatae usikatae, ujue au usijue, leo ulimwengu uko hivi jinsi ulivyo leo, wewe uko hai mzima mwenye afya, ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. La isingekuwa damu, huna haki ya uzima, huna haki ya kuishi, kwa sababu ulifanya dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unastahili kufa. Kwa hiyo kama unaishi leo wewe, uwe mchawi, uwe mwizi, uwe Mkristo, uwe Mkatolika, uwe Buddha, uwe I don't care who you are. As long if you are in life today, it's just because of Jesus Christ dead on the cross. Kwa hiyo Yesu alitufia msalabani ili kwamba watu watoke katika utumwa wa dhambi, ili kwamba watu watoke katika vifungo. Hakuna njia nyingine ya kukutoa katika kifungo leo usipoamini tu nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine ya wewe kuacha kunywa pombe, hakuna njia nyingine ya kuacha uzinzi. Toka huko sasa, Bwana alikufia. Huna haki ya kufanya dhambi tena, huna haki ya kuzini tena. Kuna mtu aliyekufa kwa ajili yako. Kwa hiyo hufungwi tena na dhambi, haupo tena katika kifungo cha dhambi, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Habari njema ndo hiyo tulio nayo duniani kote. Habari njema ndo hiyo tunakuja kutangazia wanadamu wote. Habari njema ndo hiyo ambayo tunaambia walimwengu wote wajue ya kwamba hawana haja tena ya kupeleka mnyama. Nimesikia habari ya kwamba kuna mtumishi mmoja wa Mungu huko Nigeria na mtumishi mwingine wa Mungu Ghana na mtumishi mwingine wa Mungu Tanzania, eti wao mpaka sasa bado wanaambia waumini wao wabebe mbuzi, wabebe kondoo, wabebe ndama, wawachinje ili wabarikiwe kwa ajili ya ondoleo ya dhambi zao. Nawaambia kama bado kuna watu ambao wanachinja nyama leo hii katika ukuhani huu wa kifalme wa mfano wa Melkisedeki, bado kuna watu wanachinja nyama. Najiuliza hawa wanahubiri injili gani? Which kind of gospel are you preaching, my bro? Today we don't need No more those lamb. What we need today is the blood of Jesus Christ. And all what you need is just to believe, because Jesus has done all of it on the cross. Yesu alikufa msalabani na akamaliza yote. He paid all the debt. You don't need again to go to see the high priest. All what you need is just to believe Jesus Christ. And Jesus Christ is his word. So you only need to believe the word of God, to believe the word of Jesus Christ, and you have eternal life. Kwa hiyo una haki ya uzima baada ya kumwamini Yesu, sababu damu ya Yesu ndiyo pekee iliyo na nguvu ya kusafisha dhambi. Unajua nini kinatendeka unapotubu dhambi chini ya damu ya Yesu? Unapotubu dhambi zako chini ya damu ya Yesu, hizo dhambi zinaenda zinafika kwenye kiti cha enzi. Pale kwenye kiti cha enzi kuna bahari inaitwa bahari ya usaulifu. Zile dhambi Mungu anazitumbukiza katika bahari ya usaulifu. Baadaye zile dhambi zinapenyeza, zinarudi kwa shetani, zinaenda mpiga shetani kifuani, pupu. Unapotubu dhambi chini ya damu ya Yesu, dhambi zinarudi kwa mwenye dhambi, yaani kwa nani? Kwa shetani Ibilisi. Just come under the blood. Wewe hauna haja, you don't need to go anywhere. Wewe njoo tu chini ya damu, chini ya damu yake Yesu, ndani ya mto uosa. Yani, what you need is just to come under the blood of Jesus Christ and you become pure. Amen. You become sanctified. You become a newborn. You become a new creation in Jesus Christ. Habari njema ndo hiyo wapendwa. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Hatuna haja tena ya kuhangaika. Hatuna haja tena ya kwenda kushoto wala kulia. Habari njema ni kwamba ametufanya na sisi kuwa makuhani katika ukuhani wa kifalme. Habari njema ni kwamba upendo wa Bwana umeshatenda kazi tayari. Habari njema ni kwamba Yesu ndiye mwokozi wako. Huna haja tena ya kubeba kondoo, huna haja tena ya kubeba mbuzi. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu aliuawa kwa ajili yako, alikuja ili uokolewe. All what you have to do is just to believe the word of God. Sijui kama unaweza ukamwamini leo. Kwa yule ambaye hajaamini, I don't know if today can be your day. I don't know if today you can approach Jesus in your life. Sijui kama leo unaweza kumkaribisha Yesu, kumkubali, kumwamini, kumfanya Yesu akae na wewe, sababu yuko tayari, anagonga mlangoni. Hivi ninavyoongea, Yesu anagonga mlangoni, anasema hey, hey, nifungulie nije niingie. Ikiwa uko tayari, ikiwa uko tayari, Yesu yuko tayari kuliko hata wewe. Yesu yuko tayari kukaa na wewe zaidi ya unavyofikiria. You just believe and just accept him. Ukimkubali leo, ukisema Bwana, niko tayari uje, Yesu niko tayari ukae na mimi, Yesu niko tayari uishi na mimi. Jesus is ready to come and to stay with you. Can you believe? Can you believe? Kama umeamini, can you write there and say amen, I believe? Oh my God, my Lord, my Jesus. Hiyo ndiyo habari njema ulimwengu, dunia mzima leo. Kama ingetambua hiyo habari njema, watu wote wangemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, sababu ni yeye peke yake. Hakuna askofu angeweza hiyo kazi, hakuna padri angeweza hiyo kazi, hakuna kuhani angeweza hiyo kazi, hakuna mchungaji angeweza hiyo kazi, hakuna. Ndo maana alilia Yohana. Yohana Mfunuzi alilia, alilia. Unajua kwa nini Yohana Mfunuzi alilia? Kwa sababu alikosekana mtu katika dunia, akakosekana mtu kuzimu, akakosekana mtu mbinguni awezaye kufungua kile kitabu. Na katika kile kitabu ndo kulikuwa majina ya wateule wa Bwana. Kwa hiyo Yohana alilia akifikiri labda wateule wote watapotea, lakini katika kulia kwake akatokea mwana-kondoo. My God. Akatokea mwana-kondoo ambaye alipata uwezo na amri wa kufungua kile kitabu na kusoma yale majina. Wow! Wa kufungua kile kitabu na kukubali kuja kufa kwa ajili ya watoto wake, na ndiye Bwana Yesu Kristo. Ina maana kifo cha Yesu ni ushindi wetu. Kifo cha Yesu ndiyo ushindi wetu. Tunaamini kile kifo cha pale msalabani, ile damu iliyomwagika pale haikuwa damu ya Myahudi, haikuwa damu ya mwanadamu, ilikuwa ni damu ya Yesu, ilikuwa ni damu ya Mungu peke yake iliyo na uwezo wa kuosha na kutakasa dhambi. Na ndivyo tulivyo leo. Leo tuko weupe pee mbele za Bwana kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu Kristo. Wangapi wako tayari leo kukubali hiyo damu ya kipekee, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye ushindi, damu yenye mamlaka? Hiyo damu ya Yesu Kristo ikawaoshe na kuwaingiza pia katika ukuhani wa kifalme ambao sote tunafanyika kuwa wafalme kwa mfano wa Melkisedeki ndani ya Yesu Kristo Nazareti. Hii Ndiyo habari njema. This is the good news of the kingdom. Hii ndiyo habari njema ya ufalme. Habari njema tulio nao ni kwamba Jesus loves you. My God, my Lord, my Jesus. Habari njema tulio nao ni kwamba Jesus loves you. Jesus is calling you. Jesus just came because of you. So don't go far from him. Hii ndiyo habari njema ya ufalme. Habari njema ya ufalme ni kwamba sote tumeshakombolewa na mkombozi wetu ni mmoja, anaitwa Bwana Yesu Kristo. Habari njema ya ufalme ni kwamba hakuna haja tena ya kupeleka yule kondoo wa Azazeli au mbuzi wa Azazeli. Habari njema ni kwamba hakuna haja tena ya kupeleka sadaka ya msamaha. Habari njema ni kwamba hakuna haja tena ya kupeleka zabihu ya dhambi. Habari njema ni kwamba hakuna haja tena ya kupeleka sadaka ya kuteketezwa. Hizo zote sadaka, zile zote taratibu zilizokuwepo katika utawala au ukuhani wa Kilawi, yale yote mambo yaliyokuwepo katika ukuhani wa Kilawi, yote yaliwekwa ndani ya mtu mmoja tu ambaye anaitwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo leo hakuna tena cha taratibu ya Kilawi. Leo kuna kimoja tu, kuamini Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana tunaita watu kona zote za dunia, it's a time for you to believe Jesus. You can do it now. Hujachelewa, unaweza ukamwamini Yesu hata leo, hata sasa hivi, you can believe him. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye mwokozi wangu. Haleluya, glory to God. Bwana wabariki ndugu zangu wote walio tayari kwa ajili ya kumpokea Yesu. Hebu tufanye maombi kidogo. Asante Mungu wetu, asante Baba kwa kugusa wana na binti zako mahali popote walipo. Naamini ya kwamba umewagusa, wafanye Bwana kuanza leo maisha yawe mapya, mawazo mapya, maisha mapya, matendo mapya, na ukawajaze kwa nguvu na rehema zako. Amani yako Bwana ikawafunike wale ambao hawajakukaribia, wakakukaribie zaidi. Waguse Bwana mahali popote walipo, walio Asia, walio Eropa, walio Umarekani, walio Ulaya, walio Afrika, Kristo ukawaguse, sababu najua uko katika kazi ya kukusanya bibi harusi wako kwa ajili ya kuandaa kuja kwako kwa pili. Naamini ya kwamba Bwana utatenda hilo, utaendelea kugusa watu kote duniani kupitia video hii, na ambao hawajakukaribia wakakukaribie pia. Haya.